Kutokana na usikivu na kuwaona kwamba tusikilize maoni na wananchi pamoja na wadau, basi kamati tulikubali kukifanyia maboresho kipengele hichi kwa kusema kwamba sasa hata maafisa wengine waandamizi wanaweza kusimamia uchaguzi. Wanaweza kusimamia uchaguzi, maana yake kuondosha ulazima wa lazima kwamba awepo mkurugenzi. Lakini naomba niwakumbushe Watanzania, mabadiliko haya hayamaanishi kwamba mkurugenzi hatoweza kusimamia uchaguzi. Inatoa fursa kwa maafisa wengine kwamba ikitokea mfano mkurugenzi labda kuna mashaka ya uaminifu wake au utendaji wake, basi pawepo na ruhusa ya kupewa afisa mwingine mwandamizi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwatoe hofu wabunge wenzangu. Jana ilikuwa nafuatilia taarifa ya habari kupitia UTV. Walikuwa wanasikilizwa baadhi ya wadau waliokuja kwenye mbele ya kamati kutoa maoni yao. Kwa asilimia kubwa takribani wote walikiri kwamba maoni yao yalisikilizwa.
Sasa katika Tume Huru ya Uchaguzi, unaona kwanza muundo wake mwenyewe amejipunguzia madaraka na mamlaka. Kutakuwepo na kamati ya usaili ambayo itawasilisha kwake baadaye majina hata kuzidi idadi ile ya wale ambao wanatakiwa kuteuliwa, kwa maana 5 plus 4. Lakini kama vile haitoshi, tume ya uchaguzi itakuwa na fedha kutoka moja kwa moja fungu kuu. Hata sisi hapa kama ulivyo utaratibu, wala hatutashiriki kuingilia tume ya uchaguzi katika kuipangia bajeti, ukiacha tu ile bajeti ya operational cost za kawaida za day to day activity.
Mimi ninakubaliana kabisa na mapendekezo kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kupendekezewa ateue watu ambao tayari watakuwa wamechujwa na vyombo vyetu vyote. Na jambo hili linafanyika sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kwa kweli kimsingi lazima tuwe na viongozi ambao ni waandamizi, wana dhamana na hawawezi kutumia mamlaka yao vibaya.